Yetu ya Sengerema kutokana na kwamba tumekuwa na migogoro mingi ya ardhi. Siku ya Jumanne kama mnavyofahamu, ofisi ya mkuu wa wilaya tumekuwa tukisikiliza kero za wananchi, na tunavyosikiliza kero za wananchi huwa tunakaa kama panel, kwa sababu tunapokea malalamiko mbalimbali. Kwa hiyo unakuta migogoro mingi tunayoipokea inatokana na migogoro ya ardhi. Tunamshukuru Mungu, migogoro tunayopokea mingi sio ile ya kijiji, sijui mipaka ya kata na nini, hiyo sio mingi sana kwenye au mpaka wa wilaya na nini, hiyo wala sio tatizo kubwa. Migogoro mingi iliyopo Sengerema ni ya wananchi wenyewe, mtu na mtu, mtu na nini, ukoo na nini, hiyo ndio tulionayo. Sasa kuna masuala mengine yanahitaji tu ufafanuzi wa kisheria. Kwa wakati na share na kamishna na mheshimiwa waziri alivyokuja kwa kuzindua baraza letu la ardhi, aliagiza waweze kuja kukaa na kusikiliza wananchi. Kwa kwangu mimi nimepata faraja kubwa, kwa sababu naona ya kwamba zile kero ambazo wananchi walikuwepo nazo leo hii watapata nini mwarobaini, kwa sababu kamishna amesema mengine watayachukua wanaona yanahitaji, wanaohitaji kwenda kwenye mambo ya kisheria watawashauri, kwa sababu masuala mengine wananchi wanahitaji ni uelewa tu, ni kuelimishwa tu. Umeona, ni swala la uelewa na kuelimishwa. Kwa hiyo kamishna uwepo wake hapa atatusaidia sana, na wananchi pia watajua kwamba hili tatizo langu kumbe natakiwa niende nalo kwenye baraza, hili tatizo langu natakiwa tukakae tulimalize. Mengine ni usuluhishi, tutawaita, atatuambia hao waiteni wasuluhishe, hao wengine ni hivi, na ndo kazi tumekuwa tunakifanya. Hao wengine waende kwenye vyombo vya nini vya sheria. Kwa sasa nyingine wanapeleka swala, unajikuta kabisa wao kumbe ukikaa ni kuwapatanisha tu na linafanya nini, linaisha, halina haja ya kwenda mbali. Kwa pale kamishna leo atakupitia kikao hiki ambacho anakifanya, na nyinyi wenyewe mmeona mwitikio sio mbaya. Alitegemea atakuta wananchi watano sita, lakini waliokuta kwanza ameshangaa, kwa sababu ameniambia amezoea anaendaga kusolve mgogoro mmoja miwili, na tunajua kwamba hata migogoro ile kwa leo, siku nyingine itakapokuwa inakuja tutakuwa tunaliratibu vizuri zaidi. Kuna migogoro ambayo kamishna anatakiwa kutusaidia, kuna mingine ambayo tumeshaimaliza kama nilivyosema, kuna wengine tumewamaliza ofisini, lakini unawaona wako wamerudi pia wako humo kwa ajili ya nani. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia haya yapi ya kwenda na yapi tuyamalize wenyewe, lakini pia tutatenga na siku. Tumekubaliana na kamishna leo haitakuwa mwisho, tutakuwa tunakubaliana labda kila baada ya miezi mingapi anakuja kutusaidia kusuluhisha, kwa sababu lengo kubwa la serikali au kazi kubwa ya serikali ni kuona wananchi wake wanaishi kwa amani, utulivu pia unakuwepo. Hatuwezi kuwa na amani na utulivu kama tuna migogoro, ndio maana tunatafuta njia mbalimbali ili tuweze kusaidiana kuweza kuitatua. Hilo ndio naloweza kusema kwa uwepo wa kamishna kwetu.
Nashukuru mkuu.
Mm-hmm.
Pole kwa usumbufu.
Sasa kuna mafanikio yote unaona?
Mafanikio yapo, safari ni hatua. Unajua safari ni hatua, huwezi ukafika hatua mbele kama umesimama hapa hapa. Ukiona tu umeweza kumove na kwenda, basi unamshukuru Mungu, unasema safari ni nini? Ni hatua. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi pita kwenye wilaya, kwenye kata mbalimbali wameshaanza. Ukienda kwenye kata ya Sima kwa mfano, wamezindua kwenye vijiji vyao karibu vyote, sio wao tu, hata ukienda Buzilasoga na wenyewe pia wameshaanza, wamezindua. Kwa hiyo kwa kupitia hao na wengine pia tutaona kwamba wanaenda, tukipata hata wawili watatu watatusaidia kuwafanya na wengine pia waweze kuhamasika na kuzindua majeshi haya ya kwetu ya asili. Yanatusaidia sana katika kuweka ulinzi shirikishi ule, kwa sababu jeshi la polisi peke yake haliwezi kukava Sengerema na Buchosa kila maeneo tukasema jeshi la polisi litakuwepo. Kwa hiyo ulinzi wa wananchi unaanza na sisi wenyewe wananchi, na tunatumia mbinu mbalimbali, ndio maana tukasema tufufue na hilo jeshi letu. Kwa hiyo tunafanikiwa.
Tunashukuru sana.
Asante.
Nilipiga hiyo radio simu.